Bwana, mimi naitwa Sangu Joseph na ni YouTube ya EastAfricaTV na East Africa Radio. Bwana, mzigo mpya ambao nakuletea sasa hivi hapo ni kuhusiana na Bill Nenga, Billnass, bwana mzee wa Mafioso, Mafioso. Bwana, kama unakumbuka hivi karibuni Billnass na Nandy waliingia kwenye heading za vyombo vya habari hapa nchini kufuatia hatua ya bwana Billnass ama mzee wa Mafioso kuamua kumvisha pete bibie Nandy. Wawili hawa tunafahamu miaka kadhaa nyuma walishiriki kwenye mahusiano, lakini baadaye walikuja kuachana kutokana na sababu mbalimbali ambazo wao wenyewe walizieleza. Basi bwana, leo bwana Aprili 12 ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii Billnass. Hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameuandika, na moja ya vitu ambavyo amegusia kwenye huo ujumbe ambao ameuandika ni swala zima la hatua hii ya kumvisha pete msanii mwenzake Nandy. Kupitia Instagram yake Billnass ameandika kuwa nitumie muda huu kuwatakia Pasaka njema wapendwa wote duniani kote, pia rafiki zangu na ndugu zangu walio katika wakati mgumu kwa namna yoyote, ila usisahau kumweka Mungu kwanza. Pili, nitumie muda huu kuwashukuru kwa salamu za birthday na pongezi za engagement, SMS, simu, posti, comment, ushauri ni vingi sana. Nilitamani kumuonesha kila mmoja how much I appreciate, lakini mimi pia ni binadamu, nisingeweza kumridhisha kila mmoja, ila niseme tu nawapenda sana. Basi poa, mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa ndo hicho ambacho nimekuletea muda huu hapo kutoka kwa Bill Nenga, Billnass, mzee wa Mafioso. Baba sasa hivi anakamatia the African Princess, namaanisha Nandy. Yo.